Hapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Jambo Leo, limebeba habari kubwa inasema ni vita ya majambazi polisi Mwanza, wapambana kwa saa 13, majambazi watatu wauawa. Na habari nyingine inasema Waziri Magembe aingizwa mkenge, wabunge zaidi CHADEMA kikaangoni. Na habari katika picha ni Rais John Magufuli akizungumza na mchungaji Anton Lusekelo katika kanisa lake la maombezi lililopo Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam alipotembelea kanisa hilo jana. Dr. Shein, sitovumilia mtu anayevuruga amani. Tukiangalia gazeti la Mtanzania kwa upande wake, habari yake kubwa nayo nasema ni mapambano, polisi wafichua kikundi hatari, warushiana risasi, mabomu kwa saa 12, wakutwa na silaha nzito za vita mapangoni, watatu wauawa. Hii ni habari kutoka kule Mwanza, na habari katika picha inaonyesha askari wakiwa tayari kukabiliana na wahalifu waliokuwa ndani ya mapango katika eneo la Utemini jijini Mwanza jana. Na habari nyingine inasema Zitto tutajitoa mhanga, JPM atinga kwa mzee wa upako, Lowassa ang'aka kuadimika kwa sukari. Katika gazeti la Nipashe ni kama vita. Habari katika picha inaelezea askari wa kikosi maalum cha polisi wakiwa wamejipanga pembezoni mwa mlima wa Utemini, kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza, baada ya kushambuliana na kikundi cha majambazi kwa saa 16 kuanzia juzi hadi jana asubuhi. Katika mapambano hayo majambazi watatu waliuawa. Polisi Mwanza wapambana kwa saa 16, wakamata silaha nzito, wakuta daftari maalum lenye kanuni za uundaji mabomu, watatu wauawa katika mapambano. Habari nyingine, Rais Magufuli atinga kwa mzee wa upako, aahidi makubwa. Na Professor Lipumba njia nyeupe wenyekiti CUF. Wahamiaji haramu waponza vigogo 59 uhamiaji. Gazeti la Majira, kutimuliwa bungeni, Zitto atema cheche da, asema sasa wanaenda kwa wananchi bila kujali itikadi za vyama, amvaa Magufuli, amshangaa kuita watoto wa maskini vilaza. Habari nyingine, Lowassa awataka Waislamu kuombea mabadiliko ya haki. Mufti aonya wanaovuruga amani nchini. Mikataba ya miradi ya ujenzi polisi yatakiwa kwa katibu mkuu. Habari katika picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza jambo wakati akiagana na mchungaji Anton Lusekelo mzee wa upako jana katika kanisa lake la maombezi lililopo Ubungo Kibangu, Dar es Salaam. Rais alihudhuria ibada hiyo pamoja na kukagua barabara inayotoka Ubungo Kibangu hadi barabara ya Mandela eneo la Riverside. Gazeti la Uhuru, ufagio wa chuma wapita uhamiaji, maofisa 59 da wahamishwa kwenda mikoani. Masauni asema safisha safisha bado inaendelea. Habari nyingine, Sendeka asema msichague wabunge ili wakasusie vikao na kushinda ba. Amuumbua Lowassa kwa kujipachika Umasai. Habari nyingine, JPM aahidi barabara ya lami Ubungo Kibangu Riverside. Na katika gazeti la Tanzania Daima, waziri wa Magembe waning'inia aponzwa na kurejesha leseni ya uwendaji kwa Waarabu. Na habari nyingine, Zitto asema tumejitoa kulinda demokrasia. Habari katika picha ni wawindaji wa kampuni ya GMS akiwa amewakamata wanyama katika pori la akiba Selous mwaka 2012. Gazeti la Habari Leo. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, Magufuli aibukia kwa mzee wa upako, atembelea kanisa lake Ubungo da, aahidi kutengeneza barabara yao. Mikataba ya polisi yaitishwa wizarani. Mufti Ramadhani itumike kuombea amani, ahimiza Waislamu kutekeleza hapa kazi tu. Wito wa Samia ni makamu wa rais ameagiza wananchi kuunda kamati za mazingira. Uhamiaji afumuliwa, watumishi 59 wa idara ya uhamiaji da wahamishwa kupelekwa sehemu mbalimbali nchini. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein nitaisimamia amani, asema bila utulivu hakuna uwekezaji.
Balozi Adadi, mauaji Tanga zaidi ya ugaidi. Waziri asisitiza umuhimu wa kuhifadhi mazingira, mfumo bora wa lishe husaidia kuepusha maradhi. Na tukiangalia gazeti la The African lenyewe lina habari kubwa inasema Profesa Kikwete aanza uongozi chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa kishindo, ashinda ufadhili wa fedha za China dola milioni 41, apata sapoti ya Dr. Magufuli shilingi bilioni 10. Umoja wa Ulaya waitemea cheche Tanzania. Na katika gazeti la Daily News kwa upande wake, kanisa da la mvutia Magufuli, afanya ziara ya ghafla katika kanisa la mchungaji Lusekelo, ahidi ukarabati wa barabara ya Ubungo Kibangu. Habari nyingine, bunge kutoa msimamo juu ya matakwa ya upinzani kumwondoa naibu spika Dr. Tulia. Na katika gazeti la The Guardian lina habari kubwa inayosema serikali kuanza uchunguzi upya juu ya mkataba wa uwekezaji wa polisi wa dola milioni 300. Uhakiki wa wanafunzi wa vyuo vikuu wasiokidhi vigezo kuanza. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian katika kurasa wake wa michezo una habari kubwa inayosema kijana wa Dar ashinda mchuano wa gofu wa Bahari Charity na Mkwasa avunjika moyo baada ya Stars kuanguka. IFN ambayo ni shirikisho la kimataifa la netiboli yasimamisha netiboli ya Dar ni kwa kuto kulipa ada za mwaka kwa miaka mitatu mfululizo. Na katika gazeti la Daily News, kocha wa Misri aipongeza Stars. Dar Leopards yaifunga Les Gauls ya Kenya. Kilimanjaro yasaka kufufua soka na kujenga utamaduni wa michezo. Katika gazeti la The African katika ukurasa wa michezo, wingu jeusi la tanda juu ya wanariadha wanawake katika michezo ya Rio de Janeiro, Brazil, ni ikiwa Tanzania kama itafanikiwa kupeleka mwanariadha mwanamke. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein awamwagia vifaa UMISETA, awataka wakapambane. Serikali yakemea dawa za kuongeza nguvu michezoni. Balozi Seif wasuseni viongozi wa chochezi ni sumu kwa maendeleo ya michezo. Gazeti la Habari Leo, penalti ya Samatta ilitugharimu asema kocha. Misri wamwagia sifa. Na Clinton kuongoza maziko ya bondia Ali. Katika gazeti la Tanzania Daima, Alois Komba ang'olewa kamati ya uchaguzi TFF, kocha Misri aifariji Stars na hakuna pingamizi Yanga. Gazeti la Uhuru, uchaguzi mkuu Yanga, Yusuf Manji Sanga wakosa wapinzani, wanachama 19 wapita, wawili wainguliwa. Dunia yaomboleza kifo cha Muhammad Ali. Samatta sikutarajia kupoteza penalty. Gazeti la Majira, wanaoitaka Yanga mwisho leo, 21 tayari wamejitosa. Nape tuendelee kuunga mkono Stars, Mgunda mtegoni Azam Simba. Na katika gazeti la Nipashe, uchaguzi Yanga kaa la moto, pande zinazogombea mamlaka ya usimamizi wa uchaguzi huo sasa kukutana na BMT leo. Mkwasa Misri walistahili kutufunga. Tukiangalia gazeti la Mtanzania, Ngoma Tambwe wazua jipya, wazidi kuwa tishio, makali yao ya mtimua nonga Yanga. Na habari nyingine anasema Mkwasa, safu ya ulinzi haikuwa imara, Striker Prisons azitega Simba Azam FC, Mbwana Samatta amkumbuka Cannavaro Stars. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Samatta amkuna kocha Misri, na habari nyingine anasema auawa kwa kuchomwa kisu ubishi Stars Misri. Na katika gazeti la michezo la Championi lenyewe lina habari kubwa, anasema Yanga ya washtukia Waarabu yajichimbia Algeria siku 7. Viongozi Simba Sports Club wavamia kwa ngoma wamalizana na kocha. Na sakata la Yusuf Manji mwenyekiti TFF afikishwa TAKUKURU. Penalti ya Mbwana Samatta yaua mtu jijini Dar es Salaam. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema Croatia yampiga mtu 10-0, Brazil yashikwa na Ecuador, na Vardy anukia Arsenal.
Na tukimaliza na gazeti la Bingwa lenyewe lina habari kubwa inasema kiungo afunguka, nyota kibao Simba wanataka kusaini Yanga, asema sio siri kucheza Yanga kuna raha yake, asisitiza Simba wamezubaa sana. Habari nyingine anasema Hans Poppe atua Zimbabwe na Boban Kaseja waibuka Simba. Man United ya Mourinho itakuwa matawi ya juu. Yanga waipa Simba ndege moja. Gazeti hilo la Bingwa tukimalizia ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa anasema ngoma inogile, Vad afuzu vipimo Arsenal kusaini leo, Mourinho Guardiola tayari kimenuka. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.